Kuna nini magazetini?
Ujambo, ni Julai 11 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo. Tazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Uweza TV, usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa mdau wetu mkubwa na kuweza kupata habari zetu kukufikia kwa wakati. Jina langu naitwa Shangu Asman. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele kikongwe miaka 99 azikwa bila kichwa, polisi wachunguza kauli ya mkwe. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Undani matokeo mtihani kidato cha sita, habari kamili katika ukurasa nambari 3. Wagonjwa wa korona Tanzania wafikia 400, chanjo yaanza kutolewa Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 na ukurasa nambari 3. Tokea Simpo ofisini, habari kamili katika ukurasa nambari 2. Italia vs England fainali ya kibabe Euro 2020, habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tuzamia katika upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, wagonjwa wa korona wafika 408 nchini, 234 kati yao ni mahututi wanapumulia mashine za oksijeni. Wananchi wasisitizwa kuchukua tahadhari za kujikinga. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Shule za serikali za ng'ara. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Dr. Mwinyi acharuka Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Rais Samia mgeni rasmi mdahalo kumbukizi ya Mkapa. Habari kamili katika ukurasa nambari 6 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Tazamia upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, Diallo afunguka CCM ya mjibu, aeleza alivyopitia magumu kuidai CCM. Lubinga asema hajatumwa ana upungufu. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Maajabu matokeo kidato cha sita. Ukitaka kupata habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Gwajima, watu 408 wanaugua COVID-19 nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Kanosa Feza Kisimiri Dareda zafanya kweli. Tabora Boys moto wasichana nao hawashikiki. Habari kamili katika ukurasa nambari 8 na ndani ya gazeti la Mwananchi. Aeleza aliyopitia magumu kuidai CCM. Lubinga asema hajatumwa na upungufu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Zamia upande wa gazeti la Zanzibar Leo siku ya Jumapili, habari iliyopewa kipaumbele, rais amaliza ziara mikoa ya Unguja, ang'oa wakurugenzi, watendaji wasimamishwa ni kwa kushindwa kuwajibika, wengine awapa muda. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi ateua atengua. Habari kamili katika ukurasa nambari 5 ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. Zamia katika upande wa gazeti la michezo Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, Mo Gomez wateta mazito watumia saa 3 wapeana dili za kibabe. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Yanga yazidi kunoga, wazungu kuongeza mamilioni. Habari kamili katika ukurasa nambari 7 ndani ya gazeti la Mwanaspoti siku leo ya Jumapili. Yakubu kumekucha, Hesi aanika kila kitu. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Fainali NBA ubabe ubabe. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Kijarida cha Euro special ndani, Manchester United ya komaa na Kane, Zouma aibua vita mpya, Simba vs Coastal Union leo saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2021. Hii ni Uweza TV, usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuwa muda mkubwa na kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shangu Asman, nikutakie asubuhi njema na ibada njema pia.
Ewe mjenzi, kwa mahitaji ya mbao bora yanatatuliwa na GNF Timber. GNF Timber ni wauzaji wa mbao aina zote. Wana 4x2, 3x2, 6x2. Hii ni kwa ajili ya kupaulia. 2x2 kwa ajili ya kupiga drafti.
4x1 kwa ajili ya kutengeneza chaga na makochi, 6x1, 8x1 kwa ajili ya kutengeneza fisha bodi. Mirunda na mabanzi yanapatikana. Wanapatikana Arusha, stendi ya Haisi ya Murieti Dampo. Wasiliana nao kwa simu namba 0627020010. Hii ni kwa ujenzi bora.